Bana mtazamaji wa Biomedia popote pale ambako unaendelea kutazama na kufuatilia taarifa mbalimbali, nikwambie karibu sana. Ni wakati mwingine lakini pia siku nyingine kabisa ya kuendelea kuhabarika, lakini pia kuzifahamu zile za kihabari ambazo zimeweza kumake headline. Kama ndo kwanza unatutazama hii leo, basi nikukumbushe kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Jina langu ni Official Rose D na tuko na story ambako mwanadada Mange ameweza kumvaa Diamond na Zuchu atoboa siri pia kwamba wametumia siku ya Valentine Day kutafuta kiki, mwisho wao umefika. Sasa hilo limekaaje? Basi unaambatana na mimi mpaka tamati katika kuangazia undani wa taarifa hii. Bana, nadhani wote tumekuwa tunajua kwamba siku ya juzi ambako ilikuwa ni tarehe 14 mwezi huu wa pili, bana, ilikuwa ni siku ya wapendanao duniani kote. Mara kadhaa pia tumeona wasanii lakini pia watu maarufu duniani na wasio maarufu hutumia siku hiyo pia kwa ajili ya wapenzi wao kwa kuwaposti, kuwapatia pia zawadi nzuri na mambo kama hayo. And of course kwa hapa Tanzania, wasanii wetu wakubwa wao waliweza kufanya hivyo na tuliona pia. Lakini kwa upande wa Diamond pamoja na mwanamke wake ambaye ni mwanadada Zuchu, kwao ni kama walifanya tofauti kidogo, kwa maana ya kwamba Diamond alivalia mavazi ambapo mashabiki wengi walishindwa kumtambua. Alikuwa akiwafanyia kama surprise hivi, maana hata magari pia alokuwa akiyatumia yalikuwa sio yale ya mashabiki zake ambayo wamekuwa wakiyafahamu. So nadhani kama ukifuatilia vizuri mtazamaji wetu wa Biomedia uliona kile ambacho kiliendelea. Diamond Platnumz alikuwa akiwa surprise sana mashabiki zake kwa kupita na gari alafu anashuka ghafla anakupatia zawadi. So kiukweli ilikuwa ni surprise ya kibabe sana na watu walifurahia, maana mashabiki walimpongeza sana, lakini pia waliweza kumshukuru sana kufuatia zawadi alizokuwa akiwapatia huko mitaani. Lakini kama ilivyo kawaida aweze kukubalika na watu wote, wako wadau ambao pia walidai kwamba Diamond aliwapanga wale mashabiki ambao amekuwa akiwapatia zile zawadi ili kujifanya kama anawasaidia, lengo lake kutafuta peace kwa mashabiki, na wengine pia kutokana na wanasema ni ile kupotezewa katika kazi zake ambazo anazifanya. Maana wengi wanaona ni kama Diamond amekuwa akipitia wakati mgumu sana toka masuala mazima ya uchaguzi mwezi Oktoba mwaka jana yameweza kupita. So wadau ni kama wamempotezea. Kwa hiyo ndo maana pia alikuwa akitengeneza hawa mashabiki ili kutengeneza ile attention kwa mashabiki wajue kwamba ana upendo. Lakini pia Diamond pamoja na Zuchu ilifika usiku waliweza kutoka out wakiwa pamoja kama mtu na mpenzi wake, na walipostiana sana mjini Instagram. Yote kwa yote ni kuendelea kuaminisha mashabiki kuwa wao bana ni mke na mume. Lakini baada ya hayo yote, mtazamaji wetu, yuko dada wa taifa mwanaharakati wa mitandao ya kijamii Mange Kimambi. Siku ya jana ameamua kuvunja ukimya na kuwavaa sasa bwana mkubwa Diamond Platnumz lakini bibia Zuchu, na kuanza sasa kuwashushia kichambo kizito kwamba wao wametumia siku ya Valentine Day kutafuta kiki. Maana kweli wameona kwamba kila ambalo wanalifanya mtandaoni watu wako bize kimya sana na wako bize sana na mambo ya kwao. So ukweli ni kwamba Diamond na Zuchu mwisho wao umefika. Kwa sasa hakuna anayewapenda tena na wamepoteza pia ushawishi katika mitandao ya kijamii kufuatia mambo yao ya kujifanya kwamba wana hela, kujifanya kwamba wao ni wasanii wakubwa, huku wakiendelea kudharau mashabiki wao ambao wanafanya wao wakubwa kimuziki lakini pia hata kipesa. Mange kuishia hapo, ameendelea kuwapongeza Watanzania kwa kusema kuwa wana msimamo wa kweli na soon wanaenda kukomboa taifa lao. Lakini pia mwanadada huyo anaendelea kusisitiza kwa Watanzania kuzipuuzia zile peji zote za udaku, maana zenyewe huwa zinatumika kuwapotosha na kuwatoa kwenye reli ya mapambano ya ukombozi wa taifa. Na anamaliza kuongea mwanadada Mange kufuatia hili la Diamond pamoja na Zuchu kuhusiana na siku nzima ya Valentine Day tarehe 14 mwaka 2026. Sasa wakati natamatisha hili, mtazamaji, popote pale ambako unaendelea kutufuatilia, pengine unaweza kuandika maoni yako juu ya hili. Unadhani ni kweli kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu yote ambao wameyafanya siku ya Valentine Day ni walitumia siku hiyo katika kutafuta kiki kwenye mitandao ya kijamii, yote kwa yote kujiweza kujirudisha na kuweza kumake headline na kuweka attention kwa mashabiki zao, ama hili limekaaje kwa upande wako? Hope umeweza kuenjoy pia. So endelea kuandika maoni ya kwako, wakati mwingine tutaweza kuangazia kwa uzuri kabisa. Mimi ni Official Rose D, hii ni Biomedia. Karibu endelea kusalia nasi kwa kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment.